Teknolojia ya zamani na ya hivi sasa ni vitu viwili hivi tofauti. Yaani miaka kadri inavyozidi kwenda ndivyo kadri watoto wanazidi kumiliki simu. Na hatujui wanamiliki simu kwa vitu gani. Yaani labda anaweza kutumia online studies, lakini hujui akitoka kwenye online studies anakwenda sehemu gani. Basi leo hii utakuwa nami Abdulrahman Kondo pamoja naye Abdulwahid Zuru tukikuchambulia mada isemayo ni umri gani ambao mtoto anatakiwa aanze kutumia simu. Karibu sana Abdulwahid.
Asante.
Kama mada yetu iliyoko mezani isemayo ni umri gani ambapo mwanafunzi anatakiwa awe anatumia simu. Kwa upande wako unaona ni kuanzia miaka mingapi ambapo mtoto anatakiwa awe anatumia simu? Yaani afike umri fulani kwanza ndipo akabidhiwe simu.
Na kwa dunia sasa hivi yani ilivyoendelea, wanasema mtoto anza kumfunza akiwa mdogo. Haimaanishi kwamba tumfundishe kuingia Insta, kuingia kwenye website kubwa, hapana. Bali akue akijua hichi kitu fulani kipo, sio awe mshamba, kwa sababu wanasema vitu vidogo ndio vinapelekea sasa hivi jamii kupotea. Kwa muda maalum ni ule mzazi ambaye anaridhia mwanangu aanze kujifunza kitu fulani kigeni ili asije kupotea baadaye. Kwa hiyo nahisi umri ambao mtoto anaanza kujielewa, kusema kuanzia miaka 7 sasa hivi unaona watoto wanaanza kuwa, sasa hivi watoto wa sasa hivi wanaanza kuwa naye kuwa kiakili. Kwa hiyo unakuta umri kama huo mtoto anaanza kumfundisha kutumia ile simu mdogo mdogo ili isije kuleta athari baadaye. Umfundishe athari za simu, umfundishe na ubora wake ili ije kuleta uzuri na kujenga taifa ambalo lilojengeka kuliko taifa ambalo linashuka. Ndio.
Umesema ni kuanzia umri wa miaka 7. Sasa watoto hawa ambao wanaanza kumiliki simu mapema ndo hawa hawa ambao baadaye unakuta wanakuwa wadukuaji wazuri sana wa taarifa za watu. Ni njia gani ambayo inaweza kutumika kwa control, yani wakae ndani ya sehemu fulani ili wasiweze kuwa wana athari kwenye sehemu fulani?
Yeah. Na kwenye matumizi ya simu, kwanza mzazi anashauriwa, kuna kitu kinaitwa parental guardian. Parental guardian ni mfumo ambao upo kwenye simu au tuseme vitu vya teknolojia vya kutumia kwa ajili ya mawasiliano ambao umewekwa ili mzazi afanye limitation ya vitu ambavyo mwanangu anaweza kaingia na vitu mwanangu ambavyo hawezi kuingia. Kwa kutumia ule mfumo, mzazi ana 99% sure kwamba mwanangu hivi vitu hawezi akaja kuviangalia. Kwa kutumia huo mfumo unamprevent hata mwanafunzi, yani mtoto, nimesema mtoto mdogo, kuweza kuingia kukutana na mambo ambayo hayafai au mambo ambayo yanaweza kuathiri huyo mtoto kwa kisaikolojia.
Je, hapa Fountain kuna wanafunzi wanaotumia simu
Takriban wanafunzi wote naweza kusema 88% wanafunzi wa Fountain Gate wanatumia simu.
na wanazitumiaje hizo simu?
Simu kuna makundi ambao walimu wameshaandalia wanafunzi ambao wanakuwa na chati kupitia mada. Leo unakuta mwalimu ameweka kama darasa fulani form 3, unakuta ana kundi lao la mwalimu wao na wao pamoja. Leo mwalimu anatuma pepa hii, watu wanafunzi wanaanza kudiscuss kwenye simu. Yeah. Kwa hiyo inakuwa like mnafanya chap quiz, yani quiz za haraka haraka kutumia simu. Yeah.
Sawa. Na kwenye makundi hayo unasema kuna kuwa na mwalimu.
Ndio.
Je, humo humo ndo sema ambapo wanafunzi wanatumia kuchat kama labda kuna kitu fulani labda kimetokea, au ni makundi ni ya masomo pekee?
Amna kundi hilo linakuwa la kumpa uhuru. Kuna communications zipo aina mbili, za visual na kwa online zile una communicate kupitia amonani na ambazo mnaonana. Kwa mkiwa watu wengine wanakuwa na aibu, wanafunzi wengine wanakuwa wanakuta na aibu. Kwa njia ya kutype na build mwanafunzi yani kuwa na confidence, kwa sababu anajua sipo karibu, nipo huru kueleza kila kitu ambacho ninachotaka. Kwa na ile kumpa mwanafunzi uhuru wa kutumia simu muda ule, kwa inamfanya mwalimu ajue changamoto mwanafunzi wangu anapitia, kwa na shida gani mwanafunzi wangu anapitia, nirekebishe wapi, nirekebishe wapi, au kuna pengo lipi ambalo linaweza shule inahitaji fill. Unaweza kukuta mwanafunzi anapitia challenge, mwalimu fulani hamuelewi. Kwa hawezi akaongea hivi publicly kwa sababu wanafunzi wengine wanampenda, wengine hawampendi. Kwa anaenda kutumia ile opportunity ya kueleza kutumia group. Mimi simuelewi mwalimu fulani.
Kwa walimu wanakuwa wanashajua huyu ni aeleweke au mwalimu huyu ana shida fulani.
Ndugu mtazamaji wa FGA TV na wa The Mirror, mpaka hapo tumefikia tamati kipindi chetu cha The Mirror, na mada iliyoko mezani ilikuwa nasema ni umri gani ambapo mwanafunzi au mtoto anapaswa aanze kutumia simu. Na kwa mujibu kwa majibu ya Abdul Wahid amesema ni kuanzia miaka 7 na kuendelea. Mpaka hapo naona muda umetutupa na sina la ziada la kusema. Tunakuaga kwa heri. FGA TV, hakika hili ni chimbo jipya.